Na mwingine uko naye? Nataka tujifunze somo ambalo linasema imekwisha. Imekwisha. Somo ambalo linasema imekwisha. Haya ni matamshi ya Yesu Kristo pale msalabani aliposema imekwisha. So tunataka kujifunza,
Mnyamaze. Leta hizi.
Tunataka kujifunza Yesu aliposema imekwisha. I ni I M E K W I S H A, imekwisha. Yesu aliposema hivyo alimaanisha nini? Maana mahubiri mengi yamesaliwa kutokea pale, unasikia kwamba imekwisha wewe kukosa kazi. Leo ndio mwisho wa kukosa kazi, mwisho wa kufanya nini, vitu kama zile. Lakini unakuta kazi unaendelea kukosa, changamoto za dunia hazikomi, bado ziko. Lakini huku uliambiwa, unafundishwa kwamba imekwisha. Yesu alisema imekwisha, mateso imekwisha, sijui nini. So tunataka tuone kauli ya Yesu. Hawa watoto.
Nathan, simama. Enda kando. Shika hapa.
Nataka tuone Yesu aliposema imekwisha alimaanisha nini. So moja kwa moja tutasema kwamba maandiko ya Biblia yasiposomwa kwa umakini na utulivu husalisha tafsiri isiyo sahihi. Nasema kwamba maandiko ya Biblia yasiposomwa kwa umakini, maandiko ya Biblia yasiposomwa kwa umakini, maandiko ya Biblia yasiposomwa kwa umakini na utulivu husalisha tafsiri isiyo sahihi. Maandiko ya Biblia yasiposomwa kwa umakini na utulivu husalisha tafsiri isiyo sahihi na kupelekea dhana ama imani potofu. Maandiko ya Biblia yasiposomwa kwa umakini na utulivu husalisha tafsiri isiyo sahihi na kupelekea dhana ama imani potofu na kisha matumikio yenye makosa. Maandiko ya Biblia yasiposomwa kwa umakini na utulivu husalisha tafsiri isiyo sahihi na kupelekea dhana ama imani potofu na kisha matumikio yenye makosa. Matumikio yenye, nikisema matumikio yenye makosa mnaelewa. Maandiko yanasomwa yanatafsiri isivyo sawa, alafu masalisho, matokeo yake watu wanaanza kufanya vitu vya ajabu sana. Maandiko ya Biblia isiposomwa kwa umakini na utulivu husalisha tafsiri isiyo sahihi na kupelekea dhana ama imani potofu na kisha matumikio yenye makosa. Nirudia sana kwa urefu, hapa umeandika. Na hiyo si iko sawa. Maandiko isiposomwa kwa umakini na utulivu itasalisha nini? Tafsiri sio sahihi. Alafu mwishowe nini? Itapelekea dhana ama imani potofu na kisha matumikio yenye makosa. Naona watu wanafanya vitu kutumia maandiko. Shida, wametafsiri maandiko vibaya. Mstari mmoja wa Biblia usipotafsiriwa vizuri, ukweli mkubwa sana hupotea. Mstari mmoja wa Biblia usipotafsiriwa vizuri, ukweli mkubwa sana hupotea. Mstari mmoja wa Biblia usipotafsiriwa vizuri, ukweli mkubwa sana hupotea. Ukweli mkubwa sana hupotea. Ukweli mkubwa sana hupotea. Mstari mmoja wa Biblia usipotafsiriwa vizuri, ukweli mkubwa sana hupotea. Na ni kweli. Mstari mmoja ukiusoma na ukose kutafsiriwa vizuri, ukweli mkubwa sana wa huo mstari huwa unapotea. Huwa unapotea. So imekwisha ni kauli iliyotolewa na Yesu pale msalabani na iliandikwa na Yohana. Neno hili ambalo tunasema leo kwamba imekwisha ni kauli iliyotolewa na Yesu pale msalabani na iliandikwa na Yohana.
Tutamsoma Yohana 19:30. Yohana 19:30. Tunaweza somewa pale na mama pale kwa sauti. Yohana 19:30. Yohana 19:30. Kitabu ni Yohana.
Yohana Mtakatifu 19:30 nasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha,
So ni neno tumetoa pale. Alisema nini?
imekwisha.
Na ilikuwa siku akiwa pale msalabani amesulubishwa.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Kichwa. So maneno imekwisha Yesu alisema akiwa wapi?
Msalabani.
Nina swali. Umesikia mahubiri mengi yamesalishwa yanasema ukisikia imekwisha unasikiaje? Magonjwa.
Imekwisha.
Lakini unarudia kukonjeka. So kama ni changamoto za mwilini huwa zinajirudia, ni vitu ambavyo vinajirudia. Huwezi sema umeibuka changamoto za duniani unless tu utoke duniani, lakini kama bado uko duniani changamoto ziko. Hata kama umepata kazi permanent vipi, siku moja kazi itaisha na utahitaji kazi. Hata umalize mwaka ukonjeki, kuna siku utakonjeka. So kuna siku pia utakufa, si ni kweli? So kauli hii imekuwa ikitafsiriwa isivyo sawasawa, mara nyingi ikielezewa kwamba Yesu alisema hivi kumaanisha imekwisha kuhusu Torati. Watu wengine, yani Yesu aliposema imekwisha, wengine wakatafsiri kwamba Yesu alikuwa anamaanisha Torati imekwisha. Yani imekwisha kuhusu nini? Torati. Ya kwamba sasa Torati imeishia hapa. Au deni ya dhambi. Wengine Yesu aliposema imekwisha, wakasema sasa deni la dhambi imekwisha, maanake wanadamu hawatataiwa tena. Watu hivyo ndio wanatafsiri. Na wengine wakasema magonjwa yamekwisha, watu hawatakonjeka tena. Haleluya. Na kadhalika. Ni mambo mengi watu huwa wakisoma hapa wanaunganisha na mambo mengi. Mateso kwenye ndoa imekwisha kwa sababu tu amesoma andiko. Hebu tuchunguze muda, tuchukue muda wetu mchache tuone maandiko yajieleze yenyewe pasipo sisi kuweka fikira zetu. Tunataka haya maandiko yenyewe yajielezee pasipo sisi kuweka nini? Fikira zetu. So neno imekwisha, andika kwamba neno imekwisha. Nafikiria mama alitusomea kwenye Yohana, neno imekwisha limetafsiriwa kutoka kwa neno moja la Kiyunani. Kiyunani na nina maana ya Kigiriki. Neno hili imekwisha limetokana na neno moja ama limetafsiriwa kutoka kwa neno moja la Kiyunani. Kiyunani ni Kigiriki. Neno hili linasema teleo, teleo, D-E-L-E-O, T ile ya msalaba, T ya msalaba, D-E-L-E-O. Nimesema neno imekwisha limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani ama Kigiriki teleo. Teleo mmeandika? Ni T ya kawaida, yani ni ile ya kawaida tu teleo. Teleo. Teleo ama teleo. So inamaanisha kutimiza. So neno imekwisha linamaanisha kutimiza. Kutimiza. Sasa tunaanza kuondoa dhana ambayo Yesu aliposema imekwisha, watu wakasema sasa deni la dhambi limekwisha, magonjwa imekwisha, unaona, torati imekwisha. So neno hili ni kutimiza, si kitu fulani kimekwisha. Haleluya. Ni kutimiza. Amesema inamaanisha kutimiza ama kutekeleza. Kutekeleza. Neno imekwisha linamaanisha kutimiza ama kutekeleza. Kutekeleza au kukamilisha. Au kukamilisha. So wewe utaniunga mkono kwamba nikisema kukamilisha, maanake kulikuweko na kitu ambacho kilikuwa pending kinangojea kukamilishwa, si ndivyo? Ya, kulikuweko na kitu kimesimama kinaningojea mimi nikuje kukikamilisha. So kukamilisha. Kwa Kisungu naweza andika to fulfill. To fulfill. Hilo neno Teleo ni to fulfill ama to discharge. Ni to fulfill or to discharge. Pia ni to execute. Narudia kwa Kisungu, number 1 ni to fulfill, to fulfill. Number 2, to discharge, to discharge, discharge, discharge. Lingine ni to execute, to execute. Execute ni E X E C U D E, execute. Pia linamaanisha to complete. Namaanisha to complete. Neno imekwisha pia linamaanisha to complete or to accomplish, or to accomplish, to accomplish, kukamilisha kitu, kumaliza kitu. So ni kitu kimeanzishwa, kinahitaji kifikie sasa, kikamilishwe kitu chenyewe. So acha tuchunguze jinsi ilivyoelezewa katika mstari uliotangulia, mstari wa 28. Siku zote soma Biblia kwenye muktadha. Ulitusomea verse
30. Chapter 19 verse 30.
30. Arudi nyuma usome kwa 28 inasemaje?
Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika,
Yote yamekwisha
ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Ili andiko lifanye nini?
Timie.
Sasa kulikuwa na andiko fulani. Sasa kulikuwa na andiko fulani liko mahali linahitaji kutimizwa na yeye. Si kama tunaona kitu. Somo letu linasema hivi, mwenye ameingia, imekwisha. Hii kauli Yesu alisema msalabani kwamba imekwisha. Na imesalisha mafundisho mengi. Oh, magonjwa imekwisha, dhambi zimekwisha, yani deni la dhambi limelipwa, imekwisha, na kadhalika. Njaa imekwisha, magonjwa imekwisha, mateso imekwisha, lakini bado vitu hivyo unaambiwa vimekwisha, lakini vinajirudia mradi uko katika maisha haya. So tunataka kujua Yesu aliposema imekwisha, alikuwa anamaanisha nini kimekwisha? Haleluya. So tunaona kwamba kuna andiko anasema ili andiko litimie. So kuna neno pale, umeona neno pale kumalizika. Mwenye ametusomea, kuna neno kumalizika.
Yamekwisha kumalizika.
Yamekwisha?
Kumalizika.
Neno yamekwisha kumalizika ni neno lile lile teleo. Hilo neno kumalizika ndio hilo neno teleo. Ndio hilo neno teleo. Teleo lilitafsiriwa hapo kwamba imekwisha katika mstari wa 29. Neno imekwisha ni teleo, na hilo neno kumalizika ni neno moja bado teleo. Haleluya.
Amen.
Ni neno lile moja. So neno kumalizika ni neno lile lile. Tuangalie msisitizo wa maandiko ya Yohana 19, Yohana 19:24 mpaka soma 24. Hebu nisomee 24 kwanza.
24. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipigie kura, iwe ya nani, ili litimie andiko
Aya, so naona ili litimie andiko
lile linenalo.
linenalo. So kumbe wakati ona mavazi ya Yesu yalipigiwa kura, walitaka wapasue? Si walitaka wapasue?
Ndio.
Mmoja akasema hakuna haja ya kupasua, afadhali tupigie kura, mwenye atapita achukue ikiwa full. Nasema hivi, 1000 iko hapa. Watu wangapi wanataka kukawana? Watatu. Na imeshindika. Sasa mmoja anasema hapana, hoja tuseme wawili. Sasa mmoja anasema si afadhali tukate katikati, uende na kipande mimi na kipande. Sasa hiyo haitakusaidia, si ni kweli? So njia nzuri ni tupige kura, mwenye atangukia achukue iwe yake. Tuko pamoja? So kumbe kitendo cha vazi la Yesu kupigiwa kura, ule mchatala kwamba tupasue katikati, tupigie kura, jambo hilo lilikuwa limetafsiriwa na manabii. Tuko pamoja?
So wakati ambapo linakuja kufanyika, kilikuwa kitendo ambacho tayari kimetabiriwa. Kitu ambacho kimetabiriwa si huwa kinakuja kutimia.
Ndio.
Tuko pamoja sasa? So basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipikie nini? Kura iwe ya nani? Sasa ili litimie andiko lile linenalo, endelea.
Waligawanya nguo zangu
So kumbe kwenye kuna mahali imeandikwa kwamba walikawanya nguo zangu.
na vazi langu wakalipigia kura.
Sasa ona, nataka tuwe makini dada. Nataka kama hujawahi kuwa makini, kuwa makini leo. Umesikia kauli inasema wamefanya nini?
Waligawanya.
Walikawanya nguo zangu na vazi langu walilipigia kura. Hicho kitu kumbe kilikuwa kimesemwa na nabii fulani mahali. Tutamtafuta tumjue. Ehe, endelea.
Basi ndivyo walivyofanya wale askari.
Ehe.
Na penye msalaba wake
Ngoja kidogo. Umefi. Basi ndivyo walivyofanya wale.
askari.
Aya, ruka usome 28.
Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kutimizika.
Yote kani. Baadhi ya yote tunaona utabiri fulani umetimia pale pale. Umeona? Kuna utabiri wa nguo yake kukawanywa, kupikiwa kura. Tayari utabiri ule umetajwa pale.
Ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
29.
29.
Soma 36.
36. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie,
Nataka ubaki sana andiko litimie, maanake kama hilo andiko liko mahali limeandikwa, Wayahudi walisoma. Ehe. Ili andiko litimie. Ehe.
hapana mfupa wake utakaovunjwa.
So neno hapana mfupa wake utakaovunjwa pia lilifanyaje? Ni andiko ambalo limeandikwa mahali.
Liliandikwa.
Maanake lilitolewa unabii na nabii fulani. 37.
Na tena andiko lingine lanena,
Kumbe kuna andiko lingine pia, una unabii mwingine mahali.
watamtazama yeye waliyemchoma.
Aha. So katika mstari wa 28 Yohana ametumia maneno ili andiko lifanye nini? Litimizwe. Haleluya. Ama litimie. Ambayo yametumiwa pia katika mstari wa 24 na mstari wa 36. Mstari wa 34 ili litimie andiko lile. Mstari wa 36 ili andiko litimie. Yohana ametumia maneno yale. So hivyo msisitizo wa Yohana unapaswa uonekane kuwa anachakua matukio na kuonyesha kutoka katika maandiko ambavyo matukio hayo yanatimiza maandiko. Tuangalia hapa mbele penye niko. Nasema hivi, msisitizo wa Yohana unapaswa uonekane kuwa anachakua matukio na kuonyesha kutoka katika maandiko ambavyo matukio hayo yanatimiza maandiko. Tuko pamoja? Mfano Matthew, nabii ameshawahi sema siku moja mtakuwa kwa ibada na keyboard itapasuliwa. So mko kwenye ibada, fujo imeanza na mlevi mmoja akapasua keyboard. So si ni tukio lile la kupasua. Tukio lile mmoja anaangalia aliyoko karibu anasema, nakumbuka kitu. Kuna andiko, kuna mahali kulitabiriwa kwamba kuna siku moja tutakuwa mahali fulani na keyboard itakuja kupasuliwa. Tuko pamoja? So Yohana yani anaangalia matukio yanapofanyika, anafuta aerial, anaona haya ni mambo yaliyotabiriwa. So Yohana alikuwa amesoma from Genesis to Malachi. Hallelujah. Yohana alikuwa amesoma vyema sana unabii wa manabii wa kale. Alisoma yote na akaelewa. Ndio sababu utabiri ule anapoona matukio. Unajua, for example, niliambia mama hivi, huu mwaka vitu vitaongeza bei sana. So akinunua vitu awe mwangalifu. Nikamwambia jua litawaka by the way na mvua itapotea potea sehemu kadhaa.
Kwa sababu hiyo itasababisha maji itakosekana. So watu watazunguka wakitafuta maji. Sasa ile siku watasikia wakitangaza vitu vimeanza vitu fulani vimeongeza bei. Anafaa semeje? Kitu fulani kinatimia. Si kama unapata? Wakati utaona watu wanazunguka wakitafuta maji, hakuna maji. Akumbuke, oh, niliambiwa maji itapotea. Kwanza jua litawaka kwa wingi, litasababisha maji kupotea. Kwa maana mito zitakauka. Lakini si sehemu yote, kuna sehemu kadhaa. Na si Kenya peke yake, duniani humo. So kuna sehemu hapa Kenya, hata Western, kwenye kunakuwa na mvua mara kwa mara, watakosa mvua. So mitoni huko kwa mto maji itapunguka kabisa. So utaanza kuona watu na mitungi wanatafuta tafuta maji. So niliambia mama kwamba tuwe waangalifu. Mambo kama haya ukiyapata wakati wa Israeli, nabii mmoja alisema kutakuwa na njaa kule Yerusalemu duniani, kutakuwa na njaa duniani na nini. So alisema ili kwamba aliposema wakawa na hekima kwamba tufanye changizo la kuwasaidia watakatifu walioko Yerusalemu, kwa sababu kila watakosa ni chakula. So kuna wale ambao wana chakula cha kutosha, tuchange ili na wao tuwakawie. Tunapata. So kusema hivyo haina maana mtu aokope, ina maana kwamba tahadhari, anza kuwa mwerevu. Haleluya. So usitumie tumia maji hivi hivi. Ghafla unaweza amka ukakuta hakuna maji imepotea. Kesho kangojea hakuna maji. Kesho kangojea hakuna maji. Visima maji imepotea. Watu watategemea kisima sitaisha. Zinaonanga hizi visima zetu zinakauka tena. Yeah. Kama unaunga kidogo mifuko miwili mitatu, tumia, wacha kusema mambo ati kesho yenyewe itajipikania. Hiyo msemo ni msemo mbovu. Ati kesho itajishughulikia. Wewe kapamue yote alafu ngojee kesho ijishughulikie tuone. Talala njaa, si ni kweli? So chenye uko nacho tumia vizuri. Tuko pamoja? Tumia vizuri. Usitumie kiolela holela umalize chakula chako. Tumia kila uko nacho vizuri. Tumepata? So matukio yale Yohana alipoona, manabii walitabiri vitu fulani. So matukio yale anapoona yakifanyika anakumbuka kwamba nilisoma, nilisikia. Alafu ameyaandika kama confirmation. Hallelujah. So wakati askari hawakufunja mifupa yake, nisomee Yohana 19:36. Wakati askari hawakufunja mifupa yake.
Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa.
So kumbe ona, si Yesu angefunjwa funjwa mifupa, si ni kweli? Si angefunjwa funjwa? Si watu wanafunjwa funjwanga. Lakini Yesu alipigwa sawa sawa, alijeruhiwa, aliuawa, lakini hata mfupa wake mmoja kufanya nini? So kwa nini mfupa wa Yesu hujafunjika? Ilikuwa imetabiriwa kwamba hata mfupa wake hata mmoja utafanyaje? Hautafunjika. So tunataka tuangalie ilisemwa wapi? Zaburi 34:20. Psalms 34:20. Tukimbia hapo haraka, mama atusomee akatuokoe muda. Psalms 34:20. Tuone jambo hilo lilitokea wapi? Lilisemwa wapi?
Psalms 34:20 inasema, huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja.
Haukufunjika hata. So ni nani alisema mambo haya?
Mmoja.
Daudi. Haleluya. Daudi alikuwa ametabiri, alikuwa ameshatoa unabii kwamba hautafunjika hata mmoja. Mfupa wa nani? Mfupa wa nani? Wa Yesu. Daudi alitabiri. Na kweli kwenye msalabani Yesu kapikwa vile alivyopikwa, hata mfupa mmoja kufanya nini? So wakati Yusufu wa Arimathaya, mtu tajiri, alipopata kibali kutoka kwa Pilato kumzika Yesu katika kaburi lake, Yohana amestate mambo haya. Asoma Yohana 19:38 to 42.
Alikuwa akitimiza Isaya 53:9. Soma tusikize. Yohana 19:38 mpaka 42. Na nimesema hivi, wakati Yusufu wa Arimathaya, mtu tajiri, alipopata kibali kutoka kwa Pilato kumzika Yesu katika kaburi lake, Yohana huyo Yusufu Arimathaya alikuwa akitimiza mambo ya Isaya 53. Tutasoma Isaya 53:9. So kwanza tusomee tuone mambo haya kwenye John chapter 19:38 to 42.
Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu,
So Yusufu alikuwa tu ni mwanafunzi.
lakini kwa sura, kwa hofu ya Wayahudi,
Alikuwa endelea.
alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza,
Kumbe hata Nikodemo, kumbe alipomwendea Yesu usiku, aliamini maneno ya Yesu, akawa mwanafunzi wa Yesu. Tuko pamoja?
akaleta machanganyiko ya manemane na uudi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika.
So hiyo ilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Si na sisi tunatufanya hivyo. Hii ilikuwa tu ni desturi ya Wayahudi.
Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu.
Soma Isaiah 53:9.
Isaya 53:9 inasema, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya
Unaona, wakamfanyia kaburi. Huku Yohana amestate habari za kaburi, kumbe kulikuwa kumetabiriwa na nabii Isaya maziko ya Yesu.
na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hawakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
So Yohana amezungumza kuhusu kuzikwa kwa Yesu, si ni kweli?
Yeah.
So not Yohana, nani, Isaya.
Isaya.
So Isaya kama amezungumza kuhusu kuzikwa kwa Yesu, sinamaanisha alihubiri Injili. Yeah. Isaya kama nabii alihubiri kuhusu mateso, kufa kwake, kuzikwa na kufufuka kwake. Haleluya.
Amen.
Maana hawezi zungumza kuhusu maziko ya Yesu na akose kuzungumza kuhusu ufufuo wake. So anasema wakamfanyia kaburi. Kaburi maana anazungumzia Yesu kuzikwa kwake, na tumeona Yohana anaitwa nani wa Arimathaya? Yusufu wa Arimathaya. Na yule Nikodemo. Sasa leo nimeona kumbe hata Nikodemo alihusika kwa kumzika Kristo. Congratulations Nikodemo, penye huko pamoja na Yusufu wa Arimathaya. Mlitimiza maandiko. Haleluya.
Amen.
Bwana jamaa smart. Walitimiza maandiko, very good. Kongole sana. So na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda nini? Jeuri. Yesu hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. So wakati watu walikuwepo katika kusulubiwa kwake, walipomtazama ambapo askari alimchoma mkuki upafuni. Tusomee 19:34 37 ya Yohana. Walikuwa wanatimiza nani? Zekaria. Tunaona vile maandiko yalikuwa yanatimia. So ndio tuta conclude kwamba Yesu anaposema imekwisha, alikuwa anasema Mambo ambayo ameyatimiza yakionekana kwa macho ya damu na nyama.
Yohana 19:37.
34 na 37, hizo mbili.
34. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Soma 37.
Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma.
So ona 34 inasema, lakini askari mmoja wapo alimchoma nini? Ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na nini?
Ubavuni,
Na maji.
maji.
So alipomchoma, nisaidie hizo mic moja. Alipomchoma mkuki. 37 inasemaje? Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliye choma.
Mchoma.
So Yesu alipokuwa anatungwa mkuki ubavuni, watu walikuwekwa kufanyaje? Walishuhudia. Kulikuweko na watu walishuhudia Yesu akitungwa mkuki. Tusomee Zakaria. Zakaria 12:10. Kitaka Zakaria, anza na Genesis, anza na Matthew kurudi nyuma. Malachi. Aha. Anza na Matthew kurudi nyuma utaiona mahali. Zekaria. Eh? Umeipata? Eh?
Zakaria ngapi?
12:10.
Zakaria 12 12:10 inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuiomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu aliyemwombolezavyo mwanawe wa pekee.
10.
Nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
So kulikuwa na watu waliomchoma wale wakati Yesu alichomwa mkuki, kuna watu walishuhudia, na hao watu walifanyaje? Kulikuwa na maombolezo. So tusomee, wanasema hao watu walipoangalia, maana huo ni unabii. Chenye tumesoma kwa Yohana ni kutimiza unabii wa Zekaria. Anasemaje kuhusu hao watu?
Watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezavyo mwanawe wa pekee. Nao wataona uchungu,
So hiyo ndio hicho kitu kilitimia pale pale wakati Yesu alitungwa.
nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza.
So hayo tayari tumeona watamtazama waliye mchoma mkuki. So tayari ni tukio limetimizwa. Wakati Yesu ametungwa mkuki, kulikuweko na watu walifanya nini? Walimtazama. Soma Zaburi 22:7. Zaburi 22:7. 22:7.
22:7 inasema, wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikisa vichwa vyao.
So kumbe hao watu walio sasa, ona maandiko inasoma kwa pamoja. Hao watu Yesu alipochomwa mkuki, tuangalie hapa mbele. Yesu alipochomwa mkuki, hao watu anasema wote wanionao unicheka. So kumtazama Yesu walikuwa wanafanyaje?
Tikisa vichwa vyao.
Walikuwa wanafanyaje, Sister Judy? Wanamcheka.
Wanamcheka.
Kwanza anasema unicheka sana, unifyonya wakitikisa vichwa vyao. So kumbe chenye kilifanyika pale wakati Yesu ametungwa mkuki ilikuwa ni jeuri tu. Haleluya. Wengine wanasema jiokoe leo sasa. Jiokoe. Wewe ulijifanya wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe sasa. Toka hapo juu tuone kama wewe una nguvu. Sasa walimfanyia Yesu jeuri wakati alichomwa mkuki. Kwa hivyo ni muhimu kuweka maanani kwamba Uandishi wa Yohana kama ukisomwa kwa muktadha, ni wazi kwamba Yesu kutimiza maandiko ilikuwa si kwa matukio yaliyozunguka kifo chake tu, bali pia kabla na baada ya kufa kwake msalabani. Hilo ndio na kitu nataka ukielewe kuanzia leo. Yesu msalabani aliposema imekwisha, narudia, iko hivi. Kwa hivyo namna tumesoma maandiko ya Yohana, tunaona kwamba ni muhimu kuweka maanani kwamba uandishi wa Yohana kama ukisomwa kwa muktadha, ni muhimu kuweka maanani kwamba uandishi wa Yohana kama ukisomwa kwa muktadha, ni wazi kwamba
Kuna nani anapasua chupa?
Yesu kutimiza maandiko. Tumesema kwa hivyo ni muhimu kuweka maanani kwamba uandishi wa Yohana kama ukisomwa kwa muktadha, ni wazi kwamba Yesu kutimiza maandiko ilikuwa si kwa matukio, ilikuwa si kwa matukio yaliyozunguka kifo chake tu, ilikuwa si kwa matukio yaliyozunguka kifo chake tu, bali pia kabla na baada ya kufa kwake msalabani.
Mtu akipasua tena chupa atamgonga kibao.
Ilikuwa si kwa matukio yaliyozunguka kifo chake tu, bali pia kabla na baada ya kufa kwake msalabani. Yesu alipokuwa anatimiza maandiko, kuna maandiko Yesu ametimiza kabla hajakata roho. Si ni kweli? Kuna maandiko ambayo Yesu ameyatimiza baada ya kukata roho. Haleluya. So wokovu wetu haujatokana na Yesu kufa msalabani pekee. Wokovu wetu tunapozungumzia kuhusu msalaba, manake tunazungumzia kazi ya msalaba, kufa, kuzikwa na kufufuka. Haleluya.
Kabla na baada.
Narudia ya mwisho. Ilikuwa nimesema, kwa hivyo ni muhimu kuweka maanani kwamba uandishi wa Yohana kama ukisomwa kwa muktadha, ni wazi kwamba Yesu kutimiza maandiko ilikuwa si kwa matukio yaliyozunguka kifo chake tu, bali pia kabla na baada ya kufa kwake msalabani. Kabla na baada. So yeye kutimiza maandiko si tu pale msalabani, ilikuwa kabla ya kufa na baada ya kufa kwake. So baada ya yeye kuwa ameshakufa, bado maandiko yalikuwa yote haya, yani kuna maandiko iliendelea kutimizwa. Yohana 20:9. John chapter 20 verse 9. Kama kwa haraka muda wangu hata nilikuwa nataka kuisha.
Inasema Yohana 20:9. Kwa maana hawajafahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Haya. Chenye nimeandika si hicho. Chuti, kwani umeuliza nini? Chenye umeuliza sio hicho. Ona. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko. So kuna andiko ambalo linazungumza ya kwamba imempasa kufanyaje?
Kufufuka.
So Yesu alipokuwa msalabani akasema imekwisha, alikuwa amefufuka. So andiko la yeye kufufuka lilikuwa limetimizwa.
Hapana.
So lilikuwa bado halijafanya nini? Halijatimizwa. So huwezi imba kwamba Yesu akiwa msalabani na ukaanza kutuimbia sasa imekwisha. Jua kuna baadhi ya maandiko yalikuwa ameyatimiza na kuna baadhi ya maandiko yalikuwa bado hayajatimizwa. Haleluya.
Amen.
So akiwa msalabani anasema imekwisha, lakini bado kuna Liko la ufufuo wake. So kumbe hata Yesu kufufuka ilikuwa imetabiriwa kwamba atafufuka. Siku ya ngapi? Ya tatu. Soma verse 9, 17. Verse 17.
17. Inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
So neno lililotumiwa na Yohana kuna hili neno, ona, kuna hili neno ambalo na Yesu nini? Kuna neno Yohana amelitumia linasema litimie. Kuna hili neno Yohana ametumia sana linasema litimie, ama kwa Kisungu fulfilled. Haleluya. Neno hili litimie ni neno plero. Ni plero, ni B, not B for boy, ni B ya juu, B L E R O O. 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 Plero. Neno litimie ama fulfilled, Limetumiwa na Yesu katika kuwaelezea wanafunzi wake. Yesu ametumia sana hili neno pia kuweza kuwaelezea wanafunzi wake. Tusomee Luke chapter 24:44 kwa haraka kidogo, 44, 45, 46. Utaona hilo neno litimie, Yesu amelitumia pia. 24, 44 mpaka 46.
Anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe.
Yatimizwe ndio hilo neno litimie.
Yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa.
So ona, Yesu kuna maneno ambayo yalikuwa yatimie, yote ambayo Yesu alikuwa ameandikiwa. Haleluya.
Amen.
Katika Torati ya Musa na katika Zaburi.
Manabii na Zaburi.
Maanake ana maana kwamba kutoka Musa mpaka Zaburi na manabii wote. So ni kutoka Genesis mpaka Malachi. Maneno yote yaliyomhusu yeye alikuwa ayatimiza yote. 45,
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
46.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
So ilikuwa imeandikwaje?
Kristo atateswa na kufufuka.
So tuseme kwa sauti, iliandikwaje wapendwa?
Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Iliandikwa kutokea wapi? Mama atuacha, mama atueleze, si ndiye amesoma. Iliandikwa wapi Yesu atateswa,
Katika Torati
ngoja kwanza. Anasema umesoma wapi?
40, 46.
Atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Iliandikwa wapi? Tusomee. Tuelezee, si umetusomea wewe mwenyewe.
Iliandikwa katika Torati ya Musa na manabii
Na soma kwa Biblia yako, si umesoma hivi vitu hapo.
na katika manabii na Zaburi.
Sasa anza vizuri. Ilitimizwa kutoka wapi?
Ilitimizwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Vitu vitatu. So anaposema katika Torati ya Musa ni kuanzia wapi?
Huko mwanzo.
Sema tu kwa sauti. Kuanzia wapi?
Kuanzia mwanzo
Kuanzia mwanzo mpaka wapi?
mpaka katika manabii, Torati na manabii,
Mpaka wapi?
mpaka Revelation au ni mpaka Malaki.
Wewe umesoma. Wewe nataka useme chenye umesoma.
Mimi nimesoma kutoka katika nini Torati ya Musa.
So sasa achana Torati ya Musa. Kutoka Musa Mpaka wapi?
Manabii na Zaburi.
Inaishia Zaburi ama manabii?
Inaishia Zaburi.
Ya, manabii na Zaburi.
Zaburi.
So Musa ni kutokea wapi?
Musa ni kutokea huko mwanzo.
Mwanzo, Genesis, eh? Na manabii wanaishia wapi?
Manabii wanakuja kuchukulia hapa kwa
Wanaishia kwenye wanaishia.
wanaishia Malaki.
Very good. Zaburi iko wapi?
Zaburi inakuja huko.
Iko huko katikati.
Zaburi
By the way, vitabu kupangiliwa, nafikiri ni wanadamu walipanga.
Walifuatilia nini?
Historias. Walifuatilia historia vile ilikuwa, ndio wakapangilia vitabu. Sasa kutoka Musa mpaka Malaki imeandikwaje mama?
hiyo
Maneno kani imeandikwa kutoka Genesis mpaka Malaki? Ni maneno kani imeandikwa? Tusomee ya 46 yenye imeandikwa.
ndivyo ilivyoandikwa kwa Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
So maneno kani imeandikwa kutoka Musa mpaka manabii?
Jinsi vile Kristo atateswa hadi kuja kufufuka siku ya tatu.
Siku ya ngapi? Maneno haya yako wapi?
Yako katika Torati,
Sema kutoka Mwanzo mpaka
kutoka Mwanzo mpaka manabii hapo, mpaka Malaki hapo.
Malaki. Unajua Malaki ni nabii.
Oh.
Swali liko hivi. So wakati unasoma Genesis mpaka Malaki, ni ujumbe gani unafaa utoe ndani?
Ujumbe wa kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake siku ya tatu.
Siku ya ngapi? Usipoona hiyo,
Usipoona hiyo hakuna kitu umeona Kristo hapo.
tumpikie makofi sasa. Hiyo imekaa sawa.
Na niulize sasa, wewe umesema kutoka Mwanzo hadi Malaki, na sasa hapo imeisha. Tunaona kufa kwa Yesu, kuteseka kwa Yesu, kufa kwake na kufufuka siku ya tatu. Na sasa kuanzia Matthew to Revelation.
Sasa wakati sasa tumesoma Luka, tukasoma Yohana.
Yohana.
Ni kweli. Sasa wakati kitabu cha Luka kinaandikwa nini, wakati kitabu cha Luka maneno haya yanasemwa, hakukuwa na kitabu chenyewe. Kitabu chenye tulikuwa na Genesis mpaka Malaki. So wakati Yesu anasema haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, lazima yote yatimizwe. Alikuwa anasema kutoka Genesis mpaka Malaki, ndio vitabu vilikuweko. Sasa Yesu alipokuja duniani alifundisha vitabu gani? Genesis mpaka Malaki. Hakukuwa na vitabu vingi. So Yesu alifundisha vitabu ambavyo tayari vimeshaandikwa na manabii. So alipowafundisha wanafunzi, alikuwa anatembea na wao akiwafundisha. Sasa manabii hawa walikuwa wametabiri mambo. So hawa wanafunzi walipokuwa wanatembea na Yesu mpaka Yesu aende msalabani, waliona Yesu anapoanza huduma yake tu baba, alipokuwa anawachakua, aliwachakua mpaka hawa jamaa walikuwa na Yesu mpaka mwisho wa Yesu kufa, mpaka alipofufuka. Walikuwa na macho wakiangalia. Sasa Yesu alikuwa amewafundisha vyema kutoka Genesis mpaka Malaki. Shida ni kwamba kabla Yesu hajakufa hawakuwa wanaelewa, kwa sababu hawakuwa na huo msaada wa Roho Mtakatifu wa kuwasaidia. Roho Mtakatifu ndio msaada, ndio msaidizi. So walilack msaada ndio wapate kuelewa. Sasa Yesu aliwaambia kwamba Roho akija atawasaidia kuelewa. Na Yesu anasema yuko mwilini. Sasa Yesu, haya mambo yalipokuwa yakifanyika, wanaona nguo zake zinapigiwa kura, anatungwa huku kwa pafu, wanakumbuka hii mambo si Yesu alitufundisha, si ni haya haya tunaanza kushuhudia na macho. Sasa wakati Yesu amefufuka, alipofufuka alikuja kukaa ndani ya roho za wanafunzi.
Maana alipofufuka si alikaa na wao 40 days. Alipotoweka, kwani alienda wapi? Alirudi kwa roho. So akakaa ndani yao kama roho. Sasa wanafunzi walipobaki, muda ulipokuwa ukiendelea, hiyo Matendo ya Mitume 2, wakapata nguvu, wakaanza kuhubiri. So wanafunzi wakaanza kufanya nini? Na wao kuandika. So wanafunzi walianza kuandika vile vitabu vinaitwa vitabu vya nyaraka kuanzia Warumi mpaka Revelation. So walikuwa wameanza kuviandika tayari. Ndio sasa ona, nataka unielewe dada. Yesu hayuko. Sasa wanapofundisha kwamba kulikuweko na mtu anaitwa Yesu, huyo Yesu ndiye Mungu aliyefanyika mwili, watu walikuwa wanaulizana maswali. Tutajuaje? Tutaaminije? Mtatuaminishaje kulikuweko tu na mtu? Tutajuaje? Hiyo historia ilianzia wapi? Sasa kwa sababu watu wengine wakatokea ndani na wao wanaanza kufundisha Yesu kwa njia isivyo sawa. Wanaelezea Yesu kwa njia isivyo sawa. So ililazimika kwa sababu ya maswali mengi, kwa sababu ya upotofu mwingi, ilisababisha wanafunzi baada ya kuwa wameshaandika andika nyaraka kwa kanisa, kuna maswali mengi, ikapelekea waandike hivi vitabu vya kuanzia Mathayo akaandika chake, Luka akaandika chake, Marko akaandika, Yohana akaandika. Walipokuwa wanaandika, walikuwa ni uthibitisho kwamba alikuweko, tulimuona, tulimshika hivi, tulikaa na yeye, tulikula na yeye, alifanya miujiza, alifanya ishara, ili watu wapate kuamini. Sasa kutoka Genesis ni kutoka Matthew mpaka Yohana inaitwa eye witness account, mambo walioyaona kwa macho ya damu na nyama wenyewe. Ni kama kusema Judy ulipooleka kwa ile, Judy alipooleka kwa ile, mimi for example, Judy hayuko. Judy alienda kwa baba. So watu wana maswali. Huyu mke wa Hillary mnatuambianga alikuwa mzuri, alikaje? So mtu ambaye amekuweko akioleka kama mimi nilikuweko, Judy akioleka, vile alikuwa anakaa, vile alikuwa na PF. Mimi nakumbuka Judy akioleka kwa Hillary, walikuwa wakiniona, walikuwa na dada mwingine anaitwa yule mke, alikuwa anaitwa mke wa nani? Wa Jacob. Walikuwa wakiniona wanasema sana kwa umbali, brother Hillary ndio huyo brother. Walikuwa wananiogopa sana hao. Wanasemea tu kwa umbali, kwa umbali. Ina wao tu pole pole. Na mpika tu tarumbeta. So nilikuwa na tarubini pole pole. So nilishuhudia. So nikiona kuna mkanganyiko kumhusu yeye, naweza nikasema no, no, no. Wacha niwape full record kamili kumhusu yeye. Tuko pamoja? Sasa hizo vitabu kutoka Mathayo mpaka Revelation havikuweko wakati Yesu alikuweko. Mpaka Yesu alipokufa, wanafunzi ndio wakaanza kuviandika baadaye. So vitabu ambavyo wanafunzi walianzia ni zile nyaraka. Lakini kwa sababu ya maswali na nini na nini haieleweki vizuri, ikabidi sasa wakuja kutengeneza hivi vitabu vya eyewitness account kwamba hii ni kama ushuhuda. So vitabu vya Mathayo mpaka Yohana si vitabu unaweza ukavitumia kuhubiri injili vijitegemee. Vitabu hivyo vinategemea vitabu vingine. Vitabu hivyo vinafaa vifafanuliwe sawasawa katika vitabu vya nyaraka. Huwezi jenga fundisho lako kwa kitabu cha Mathayo lisimame. Huwezi jenga fundisho kwa kitabu cha Luka kisimame. Unahitaji ufafanuzi kutoka kwa nyaraka. Utasikia wanaambiwa ombeni bila kesheni mkiomba sijui nini. Wewe unaambia watu kaeni kanisani kila siku tu mkikesha. Wanafunzi wamefundisha nini maana ya kukesha? So kwenye vitabu vya Mathayo mpaka Yohana ni vitabu bado ni Luka za picha. Ni mafumbo. Yesu alizungumza mafumbo, amezungumza kitu kinaitwa parables, hakiko clear. So vitabu ambavyo viko clear ni fundisho tosha, ni vitabu vya nyaraka. Haleluya. Hivi vitabu vingine Ni vitabu visivyo clear, vinahitaji vifafanuliwe na nyaraka. Nyaraka ndio mfalme, nyaraka ndio kila kitu. Ndio sababu kanisa ukitafuta, unatafuta kanisa ambalo linatumu katika vitabu vya nyaraka, linatembea katika mtembeo wa nyaraka. Haleluya. Ya, nafikiri imekaa sawa. Tutakuwa tutaendelea kuelezea mpaka inoke kabisa. Haya, tuendelee kidogo tutumalizie sasa. So mambo yaliyokuwa yatimizwe ni mambo yaliyoandikwa juu ya nani? Kristo. Kupata nini? Mateso na kufufuka kutoka kwa wafu. Siku ya tatu. Narudia. Mambo yaliyokuwa yatimizwe kwenye Genesis mpaka Malaki ni mambo gani? Ni mambo kuhusu Kristo. Haleluya. Kuhusu Kristo. Kristo kufanya nini? Kupata mateso. Ehe. Baada ya kupata mateso, kufufuka kutoka kwa wafu. Siku ya ngapi? Ya tatu. Siku zote unaposema Yesu alifufuka, usikose kuongezea siku ya tatu. Maana hata maandiko yalisema siku ya tatu. Wewe usiishie njiani. Haleluya. Wewe tii maandiko. Kama ni kufufuka siku ya tatu, sema ya tatu. Kama ulisoma mbili, useme mbili, alafu tuangalie kweli ni mbili. Lakini useme tu Yesu alifufuka, ilikuwa ni siku ya ngapi? Maandiko imesema siku ya tatu na imethibitisha kwamba ni siku ya tatu. So ukisema tu Yesu alifufuka, kuna question mark, alifufuka siku ya ngapi? Sawa? So unaongezea siku ya tatu. So mambo yaliyokuwa yatimizwe ni mambo yaliyoandikwa juu ya Kristo kupata mateso na kufufuka kutoka kwa wafu siku ya tatu. Kama Yohana alikuwa anaandika kutimizwa na matukio haya, kifo cha Yesu msalabani kilikuwa bado. Kuna mambo ambayo Yohana amezungumza kabla Yesu hajafanya nini? Hajakufa pale msalabani. Haleluya. Alikuwa hajakata roho. Na kuna mambo tayari Yohana anasema tayari yanatimizwa. Na jamaa bado hata hajakata roho. Haleluya. Kumbuka kwamba kitabu cha Yohana ni ushahidi wa macho. Unaitwa, andika hivyo. Andika kwamba kitabu cha Yohana kitabu cha Yohana ni ushahidi wa macho. Ndio nimekuambia kitabu cha Mathayo mpaka Yohana ni vitabu vya ushahidi wa macho. Unaitwa eyewitness account. Eyewitness account. An eyewitness account. Mambo ambayo waliona kwa macho ya damu na nyama. Yaani Yesu alipozaliwa waliona. Haleluya. Kwenye maana huwezi tuandike, ona, tazameni hapa mbele. Kuna baadhi ya wanafunzi Yohana, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Baadhi yao kuna wale wameandika tangu Yesu amezaliwa. Ni kweli? So manake utaandika chenye kuwa, maana hawakusema walihadithiwa story. Ukisikia muktadha wa Matthew, Luka, Marko, Yohana, wanashuhudia ni vitu ambavyo waliona. Haleluya.
Luka anasema alichunguza.
Alichunguza na akapata uhakika kwamba anazungumza kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bila Maria alitembelewa na malaika nini na nini na nini mpaka kufanya nini? Kachukua mimba akamzaa Kristo. So ni mambo ya ushahidi wa macho. Na kama kulikuweko na ulihitaji ushahidi wa macho, unaweza ukasimama ukasema ni kweli, kumbe kulikuweko na watu, kulikuwa na shida. Haleluya. Ambao walihitaji mpaka mambo haya ya waone kabisa kama kina Tomaso. So Yohana 21, John 21:24. Sasa kusomea haraka. Yohana 21:24.
John 21:24 inasema, huyu ndiye yule mwanafunzi
Ashuhudia
ayashuhudiaye haya na aliyeyaandika haya. Nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake
wake ni kweli. Anasema hayo tena katika waraka. Huyu ni Yohana amesema mambo haya Na amerudia, soma 1 John chapter 1:1. Ni ule ule Yohana ambaye amesema haya kwa 24:21 ile ya Yohana. Alafu 1 John 1:1.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona na kwa macho yetu, tulilolitazama, na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima.
kwa macho So hilo neno la uzima wanasema waliona kwa macho, mikono yao ilishikashika, ilipapasa papasa. Yaani walikaa na yeye. Haleluya. So anashuhudia kabisa kwamba so mtu yote ambaye anasema Yesu hakuja katika mwili anakuwa ni muongo. So kama ambavyo Luka pia ameandika Luke 1:2. Soma tu mpaka 3.
Luka 1:2 inasema, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
So kuna wale walihadithiwa, walipewa clear picture kama Luka ni mmoja aliyepewa Luke picha kamili.
Nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo.
tangu mwanzo. So ni mwanzo kani? Mwanzo tangu Yesu alipozaliwa, nafikiria, si ndio? Tangu Yesu azaliwe alitafuta kujua naye akuwe na ushahidi wa kutosha kwamba kulikuwaje. So alifanya utafiti wa kutosha.
Kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Huyu Theofilo mtukufu inaonekana alikuwa mtu ambaye ni msomi kabisa, ni mtu si mtu ambaye ungemwendea na tuhadithi hadithi hivi hivi. Yako na watu wengine ukiwaendea na mambo hivi hivi watakuelewa, watakutoanisha. So ilibidi Luka afanye utafiti wa kutosha ndiye amwendee huyu mtukufu Theofilo, kwa sababu hakuwa mtu mchache. Ndio mconvince, lazima uwe na ushahidi wa kutosha. Ndio watu leo, kuna watu hata ukiwahubiria hizi habari za neema, unaweza ukahubiri kutoka saa 1 usiku mpaka saa 1 asubuhi, bado anakuambia sijakupata bro, tafuta tena ushahidi njoo. Haleluya. So huyo alihitaji kabisa ushahidi wa kutosha. Waandishi kwa urahisi kabisa wameandika yale walioyaona na kuyasikia. Hao waandishi waliandika walioyaona na kufanya nini? Kuyasikia. So Mathayo mpaka Yohana waliandika mambo walioyaona na kuyasikia. So mmoja anaweza kuwa hakuyaona lakini ameyasikia vyema. Haleluya. Amefanya utafiti wa kutosha. Unaitwa ushahidi wa macho. Ushahidi wa macho. Waandishi hawa wameandika yale walioyaona na kuyasikia. Unaitwa ushahidi wa macho. Isingeweza kwenda zaidi ya mauti ya mwili wa Yesu katika msalaba. So wako sawa. Tayari tunajua kwa kuwa kuzimu ambaye ndio Hades. Kuzimu ndio hilo neno Hades. Ni mahali pa kiroho. Kuzimu, Hades, ni mahali pa kiroho. So ushahidi wa macho kama Injili ya Yohana haikuweza kutaka hayo. Haikuweza kutaka hayo. Haleluya. Yaani hawakushika sana hizo habari. So ushahidi wao uliishia kilichoonekana kwa macho msalabani na sio kilichoendelea alipokwenda mahali pa wafu baada ya kufa kwake msalabani. Narudia hivi. Tayari tunajua kuwa kuzimu ama hapo Hades, kwa kizungu ni Hades, ni mahala pa kiroho. So kuzimu si mahali pa mwilini. Kwa kunaitwa kuzimu huko watu wanatuambianga, wengine wanasema huko kuna kuzimu huku duniani, huko kuzimu huku chini huko. Mimi kuzimu ni mahala pa kiroho. So ushahidi wa macho kama Injili ya Yohana haikuweza kutaka hayo. Yaani Injili ya Yohana haikuelezea vile Yesu alienda kuzimu kulikaje huko, akaelezea niliona wale wanyama walikufa akina nani? Wala akina Adamu.
Kuna wale wana injili fulani ya nani Nikodemo inasema, inaelezea hao.
Injili ya Nikodemo.
Lakini Yohana hakuelezea ati oh, Yesu alipoenda mahali pa kiroho kwa kuzimu huko alienda hivi na alikuwa amekaa hivi, akakaa hivi, akafanya hivi. Yohana hakuelezea hayo. So nasema ushahidi wa macho kama injili ya Yohana haukuweza kutaka hayo. Ushahidi wao uliishia kilichoonekana kwa macho msalabani na sio kilichoendelea alipokwenda mahala pa wafu baada ya kufa kwake msalabani. So ushahidi wao wa macho uliishia wapi? Pale uliishia pale msalabani na sio kilichoendelea alipokwenda. Yaani Yesu uliishia pale msalabani, lakini Yesu alipotolewa msalabani akasikwa, hawakuendelesha story ya mambo yasiyoonekana yale. Haleluya.
Amen.
Tunazungumzia vitabu vya Mathayo hivi, yani kitabu Yohana hajaelezea kule kuzimu kulikuwa kuna kaje. Maana si kuna watu wanatuambianga ati kuzimu, nimeenda kuzimu, kuna kaa hivi, kuna kaa hivi, kuna moto, kuna watu wako, kuna waokofu kabisa wameokoka, lakini kwa sababu ya miniskirt wakaenda huko, wanakaa huko, wanachomeka, kuna moto, kuna nini, kuna kisa, kuna moshi na mambo mengi, ati nyama za watu zinanuka. Yohana hajawahi taja hayo mambo. Sasa ushahidi wao umeishia pale msalabani, haujaenda zaidi. Yesu aliposikwa wakazungumza mambo ya kuzimu. Yesu pia aliwaambia wanafunzi wake katika Yohana 16:12. Inasemaje tafadhali? Yohana 16:12 inasemaje?
Yohana 6:12. Yohana 6:12 inasema, nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote.
Umesoma wapi?
Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 6.
16:12.
Sorry. 16:12 inasema, hata bado nikali
Na mengi.
ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Sasa ona, anasema alikuwa na mengi ya kuambia lakini hakuweza kuambia. Tuko pamoja? Sikia. Ingawaje Roho wa kweli angewapasha habari ya mambo yajayo, mambo katika kufa, kusikwa na kufufuka kwake. Haleluya. So mambo ambayo Yesu hakuweza kuambia, anasema ningali na mengi ya kusema, lakini Roho akija atafanyaje? Atawaelezea yote. Haleluya.
Amen.
Atawaelezea yote. John 16:7.
John 16:7 inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Verse 12.
Hata bado sini hapo.
Yes, 12.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
13.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
So mambo ambayo Yesu hakuambia yote, anasema huyo Roho wa kweli akija atafanyaje? Ni yeye atakayewatia kwenye kweli yote.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote
Atakayesikia
atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
So Roho ndiye atakuwa atawapasha mpaka mambo ya chai, mambo kuhusiana na ufufuo wa Kristo. Ndio unaona mitume wamefundisha sana. So unaona, angalieni mitume, unaona Yohana kwenye vitabu vya nyaraka hawasemi kwamba Yesu amekaa pamoja na waamini, yaani tukafufuliwa tukaketi pamoja naye.
Lakini kwenye nyaraka Roho anaonyesha kilichofanyika. Kwenye nyaraka zinafundisha baada ya Yesu kuzikwa, alipofufuka. Sasa Roho ndiye anawapasha habari Yesu alipofufuka, what happened. Haleluya.
Amen.
Alipofufuka ndio aliondoa dhambi, ndio alifuta, ndio alitakasa. Na alitakasaje? Kwa kuketi ndani yetu. Tunapata point. Verse 17.
Basi baadhi ya wanafunzi wake,
Au umesoma 16?
nimesoma
Soma 16. 16 na 17.
bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Hamnioni. So huyo Yesu anasema yani kuna wakati hamtaniona, tena kidogo mtaniona.
Mtaniona.
So kuna wakati Yesu amefanya nini? Si alikufa? Kuna wakati Yesu alikufa, kuna wakati Yesu akaja kwao tena. So alikufa, akapotea, akafufuka, wakamuona. Haleluya. So anazungumzia kuhusu mauti na ufufuo wake. 17.
Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo? Bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba.
Kwenda kwake anaongelea mauti yake. Anaposema naenda zangu kwa Baba, alikuwa anaongelea mauti, kifo chake. Haleluya. Yesu kwenda kwa Baba anazungumzia mauti yake, kuzikwa na kufufuka pamoja na kutukuzwa. Yesu kwenda kwa Baba, tuangalie hapa tafadhali. Yesu kwenda kwa Baba haina maana ya neno moja, ni neno endelevu. So Yesu kwenda kwa Baba manake nimesema Yesu kwenda nani? Kwa Baba, anazungumzia kuhusu kuzikwa na kufufuka pamoja na kutukuzwa. So Yesu anaposema mambo ya kwenda kwa Baba haina maana alipokufa ndio ameenda kwa Baba ikaishia pale. Neno hilo naenda kwa Baba ni neno endelevu, kwamba nitakufa, nitazikwa, nitafufuka siku ya tatu pamoja na kutukuzwa kwangu. Haleluya. So alitukuzwa manake alikaa ndani yetu. Haleluya. So Yesu kwenda kwa Baba ni yeye kukaa ndani ya wapi? Ndani ya waamini. Haleluya.
Haleluya.
Yeah. Yesu ako wapi?
Ndani yetu.
Ndani yetu. So Yesu ameshaenda kwa Baba. So Yesu kwenda kwa Baba si mawinguni, bali ni kukaa ndani ya mwamini. Hizi ni lugha za Biblia. Ukitafsiri kwa lugha ya akili za kwako itakataa kufanya kazi. Hautaelewa siku yote hayo maandiko. Haya, 1 Corinthians chapter 15:1. Soma kwa haraka kidogo, muda umeenda. 1 Corinthians 15:1.
1 Corinthians 15:1.
Soma mpaka 4.
Wakorintho wa kwanza.
So Paulo katika waraka wake aliandika kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Ndio kwenda kwa Baba.
Basi ndugu zangu, na waarifu ili injili niliyowahubiri,
Ile injili niliyowahubiri.
ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama,
So ni kwa injili watu wanasimama.
na kwa hiyo mnaokolewa,
Ni kwa injili watu wanaokolewa.
ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
So anaposema kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo, maanake ni kutoka mwanzo, kitabu cha Genesis.
dhambi zetu kama yalivyo maandiko.
Anasema kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. So maandiko yananena kutoka wapi? Genesis. Na ya kuwa alizikwa. Maandiko yalinena kutoka wapi? Mwanzo, kwamba atazikwa. Na ya kuwa alifufuka siku ya tatu. Siku zote ukisema Yesu amefufuka, ongezee ngapi? Siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
Maandiko.
So Paulo Uelewa mzuri katika vile alivyoelezea matukio kweli za Injili. So Kristo alikufa kwa ajili ya nini? Ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko. Alizikwa kama yanenavyo maandiko. Alifufuka kutoka kwa wafu kama yanenavyo maandiko. So hajasema kitu chochote kutoka kwa akili zake, ni kama yanenavyo maandiko. Paulo ameweka wazi kwamba mauti ya Yesu, kuzikwa na kufufuka ilikuwa kama yanenavyo maandiko. So kama Yesu alikufa, kuzikwa na kufufuka siku ya tatu na kufufuka kwake ni mambo yaliyoandikwa yalihitaji yatimizwe. Haleluya. So kama Yesu hangefufuka, kuna maandiko ambayo yangekuwa hayajafanya nini? Hayajatimizwa. Haleluya. So Paulo ameweka wazi kwamba mauti ya Yesu, kuzikwa na kufufuka ilikuwa kama yanavyo maandiko. Kwa hivyo Yesu katika utiifu alitimiza maandiko katika kufa kwake, kuzikwa na kufufuka. Yesu alitimiza maandiko kuanzia wapi? Kufa, kuzikwa kwake na kufufuka siku ya tatu. Haleluya. So Yesu hakutimiza maandiko yote msalabani. Alitimizwa katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake siku ya tatu. Unaongezea pamoja na kufanya nini? Kukaa kwake ama kutukuzwa kwake. So Warumi 5:19 nisome kwa haraka. Not Warumi 5:19 ya.
Warumi 5:19 inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja
watu wengi waliingizwa
wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Waebrania 5:8 inasema hivi, Waebrania 5:8, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Wafilipi 2:8, andika Wafilipi 2:8. Wafilipi 2:8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. So Yesu kwa kupenda alitimiza mambo yaliyosemwa na kuandikwa katika maandiko kuhusu yeye. Narudia, Yesu kwa kupenda alitimiza mambo yaliyosemwa na kuandikwa katika maandiko kuhusu yeye. So Yesu hakuwa mkaidi. Si ni kweli? Alikuwa amesoma akaelewa ni mambo yanayemhusu, na wakati ulipokuwa umetimia wa kuyatimiza alikuwa akitii. Hanaumizwa akijua ninatimiza maandiko. Haleluya. Maana angesema hapana, mimi ndaepa. Ona, si Yesu alijua atateswa, atapigwa viboko. Angetaka kukimbia, si angekimbia? Ya, angejua tu siku maana Yesu hata siku zikikaribia, si alisema saa imekwisha fika. Sasa hata wakija, elewa Yesu alikuwa anaona. So wakati wanakuja, alijua wanakuja na alijua ni wapi watampata. So angeenda kutafuta shimo fulani ajifiche, na wewe ukose wokovu. Sasa angetaka kufanya kiburi na jeuri angefanya, lakini alifanya nini? Alitii. Licha kuwa anasema mwili una roho inataka, lakini mwili ni dhaifu, kwa sababu aliona haya mateso tayari kutoka kitambo. Haleluya. So Yesu kwa kupenda alitimiza mambo yaliyosemwa na kuandikwa katika maandiko kuhusu yeye. Kama Yesu alikuwa akitimiza maandiko kuhusu yeye, kwa hiyo hii inamaanisha utiifu wake alitimiza maandiko. Hivyo Yesu alikuwa anatekeleza majukumu. Haleluya. Yesu kutimiza maandiko alikuwa anatekeleza majukumu. Anakamilisha kazi na kufikia matakwa yaliyotabiriwa katika maandiko. So Yesu angehepa kwamba asitimize maandiko, manabii wangeitwa wa kweli ama wa uongo? Yeah. Kama Yesu angekatalia kaburini asifufuke, tungesema manabii mlitanganya atafufuka, hatujaona.
Si hata leo mtu akitabiri kitu kisitimia, watu wanasema no, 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 hatuwezi kuamini unabii wako tena. So Yesu alitii, akafanyia manabii haki yao. Hivyo unabii kuhusu kufanyika mwili, maisha yake, kupakwa kwake mafuta, kufa kwake, kuteswa, kuzikwa, kufufuka kwake na kutukuzwa kwake vilitimizwa kwa kutii kwake. Yesu alipopakwa mafuta, alipakwa na mtu mwenye mkamilifu. Yesu alipakwa mafuta na mtu mkamilifu, alikuwa mkahaba. So Yesu akaja kahaba mpake mafuta. Si alikuwa na right ya kukataa? Aseme mimi na kahaba tunatokeana wapi? Mimi sina dhambi, sina makosa, wewe utachunguza kwangu kivipi? Watu watanionaje? Watu watafikiria tunahusiana na wewe. Lakini Yesu alitii, kahaba akampaka mafuta. Haleluya. So ilikuwa ni in line ya unabii. So alikuwa anatimiza maandiko huyo Yesu. So Yohana alirekodi hili kama tukio la mwisho. Ona wakati Yesu anapakwa mafuta pale, tuone ilisemwa wapi. Maana Yohana alirekodi hili kama tukio la mwisho kutokea kabla ya kufa kwake msalabani. Mathayo anaelezea tukio hili pia. Mathayo anaelezea John 27:46. Kwa haraka nataka tusome maana tumemaliza tayari. Mathayo 27:46. Mathayo, sorry, Mathayo, Matthew 27:46. Nasemaje kwa haraka?
Matthew 27:46 inasema, na baadhi yao
Ehe. 26, Mathayo 26:46.
26:46.
27. Mimi ndio nako confuse.
Si umesema 27 46, yes, ndio nilikuwa nasoma.
Yeah, 46. Mathayo.
Yeah.
Ama ni Yohana?
Yohana ifiki 27.
Ati Mathayo 27:46.
46 inasema, na kama saa 9,
Yeah, hivyo hivyo. Soma sasa.
nilikuwa nimeenda 27. 47. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, Eloi.
Ndio inaenda hapo.
47.
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya.
48.
Mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifogo
Akaijaza siki.
akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha.
49.
Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
50.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
So Mathayo anarekodi kwamba alipaza sauti kwa nguvu, wakati Yohana anarekodi kwamba alisema imekwisha. Mathayo yeye anasema Yesu alitoa sauti kwa nguvu. Ni kweli? Wakati anasema Eloi, Eloi, anasema 46, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema Eloi, Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Wewe.
Na mbona umeniacha? So Mathayo amerekodi kwamba alipaza sauti kwa nguvu. Alipaza sauti kwa nguvu. Wakati naye Yohana amerekodi kwamba imekwisha. Kwenye Yohana yeye ndiye alisema imekwisha. Haleluya. So mfanano katika hizi injili ni kwamba ni matukio kabla ya kufa kwake msalabani. Ni matukio kabla ya kufa kwake msalabani. Ni matukio kabla, yani nimesema mfanano katika hizi injili ni kwamba ni matukio kabla ya kufa kwake msalabani. Mathayo anarekodi katika mstari wa 46 amesema na kama saa 9 tumeona akapaza sauti yake kwa nguvu na nini, ambapo Yesu alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kauli inayohusu mauti yake. Haleluya.
Kauli inayohusu mauti yake. Hivyo tunaweza kwa usalama kabisa kuhitimisha kwamba imekwisha kwenye Yohana 19:30 ni kauli kuhusu utimilifu ama fulfillment wa kifo cha Yesu msalabani kama yanenavyo maandiko. Ndio sababu aliposema imekwisha akaisalimu roho yake. Haleluya. Si hapo ndio aliisalimu roho. So tumeona kwenye rekodi isa hawa jamaa wa Injili wamerekodi matukio haya kabla Yesu hajafanya nini? Hajakufa. Haleluya. Kabla Yesu hajakufa. So Yesu ndiye akate roho. Mathayo anasema alisema Eloi Eloi kwa sauti, Eloi Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na hapo si ndio Yesu akakata roho. Na kwenye Yohana Yesu aliposema imekwisha ndio akaisalimu roho. Haleluya. Kwa hivyo tunaweza sema kwa hivyo tunaweza kwa usalama kabisa kuhitimisha kwamba imekwisha kwenye Yohana 19:30 ni kauli kuhusu utimilifu ama kwa kizungu fulfillment wa kifo cha Yesu msalabani kama yanenavyo maandiko. Haleluya. So ni matukio yaliyofanyika na Yesu akasema imekwisha, kwamba maandiko kuhusu mauti yake sasa yametimia. Sasa tuna ujasiri wa kuhubiri Injili ya kwamba Yesu Mnazareti alikufa kwa ajili ya dhambi kama yanenavyo maandiko na kufufuka ili tuhesabiwe haki kama yanenavyo maandiko. Amen. Tumemalizia hapo.